Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Yesu, kama mna uhai, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mungu ni mwema. Mungu ni mwaminifu. Inawezekana mwingine asipende vile Mungu anavyokutumia. Hakumuuliza ili akutumie. Kwa hiyo hasikilizi ushauri wake ili aache kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Hesabu, naomba twende kitabu cha Hesabu sura ile ya 14. Hesabu sura ya 14. Naomba tuanze ule mstari wa kwanza, lakini nalenga mstari wa mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Musa alikuwa ametuma wapelelezi waende kwenye nchi ya ahadi, wakaone kama kule kupo kama vile Mungu alivyosema. Walipoenda kupeleleza wakakuta iko vile Mungu alivyosema, lakini pia wako maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wako wa kuingia katika ahadi za Mungu kwa ajili yako ni ule uwezo ulionao katika Mungu kushughulika na maadui. Kushughulika na maadui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ameshaweka uwezo ndani yako, kama amekupa ahadi ya jambo fulani, kushughulika na maadui utakaokutana nao njiani wakati unapoelekea kwenye jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadui utakaowaona au vitu utakavyoviona vinaweza vikakukatisha tamaa, lakini usisahau aliye ndani yako ni mkuu kuliko huyo unayemwona au hivyo unavyoviona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anazungumza na Yoshua, naamini anazungumza na sisi jioni ya leo kwa habari ya safari ya kuwaingiza wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Akamwambia hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Lakini akamwambia kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Cha kutunza, Mungu awe pamoja na wewe. Hebu mwambie jirani yako, tunza Mungu kuwa pamoja na wewe. Yaani hilo ndo la kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unalitunza kwa maisha yako binafsi ya ibada, unalitunza kwa maisha ya unyenyekevu, unatunza kwa maisha ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiharibu, usikae muda mrefu katika ulichoharibu, kimbia kwa Mungu, tengeneza ili kutunza uwepo wa Mungu pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo makubwa yanatokea kwa sababu Mungu yuko pamoja na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Matendo 10:38 neno la Mungu linasema jinsi Mungu alivyomtia mafuta Yesu wa Nazareti. Sasa Yesu wa Nazareti ni sawa na Petro wa Kibololoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yesu wa Nazareti ni mwanadamu kama mimi na wewe. Alihitaji kutiwa mafuta. Anasema akaenda kila mahali akitenda kazi njema. Kilichomfanya atende kazi njema ni yale mafuta aliyopakwa, nguvu za Mungu na Mungu mwenyewe pamoja naye. Hebu sema nguvu za Mungu na Mungu mwenyewe pamoja na mimi. Yaani hicho ndo cha kuangalia. Mungu yuko pamoja na wewe. Nguvu zake ziko pamoja na wewe. Tunza hicho katika maisha yako, maana ndicho kitakachokuwezesha kufanya vitu vikubwa, biashara kubwa, huduma kubwa, hatima kubwa. Ni matokeo ya Mungu pamoja na mtu. Na anasema alienda kila mahali akitenda kazi njema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa nini? Mungu alikuwa pamoja na yeye. Lakini Yesu anatuambia ufunguo wa ajabu ambao ulimfanya Mungu awe pamoja na yeye, kitabu cha Yohana 8 na mstari wa 29. Yohana 8 Na mstari wa 29. Anasema, naye aliyenipeleka, naye aliyenituma yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Kwa hiyo katika maisha yako kusudia kufanya siku zote yale yampendezayo. Ikitokea umefanya jambo ambalo halimpendezi, linalompendeza Mungu wakati huo ni wewe unyenyekee na uende mbele zake utubu, uombe akusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiziungama dhambi zako kwake, yeye ni mwaminifu na wa haki, akutakase na kukuondolea udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana angalia Isaya 57 mstari wa 15. Hii ni muhimu sana uione Isaya 57 na mstari ule wa 15. Isaya 57 mstari wa 15. Na hii ni kweli kwa mtu mmoja mmoja, lakini vile vile ni kweli kwa kanisa kwa ujumla. Kanisa kwa ujumla. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye. Angalia Mungu anakaa pamoja na watu wa namna gani? Aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Na toba sio tukio, toba ni aina ya maisha. Toba ni aina ya nini jamani? Ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Palipo patakatifu tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Mioyo yao waliotubu. Unapoenda mbele za Mungu, unapoenda mbele za Mungu, unapotubu kwa ajili ya jambo fulani, usimwahidi Mungu kwamba hutafanya tena, mwombe akusaidie usifanye tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana huna uwezo, ndio maana umefanya. Huna uwezo kinyume na hilo jambo. Mwombe Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na atakusaidia. Na atakusaidia. Angalia kwenye kitabu cha Yeremia 10:23 ili kuonyeshe ni muhimu kumwomba Mungu akusaidie. Kitabu cha Yeremia 10 na mstari wa 23 anasema, E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Kwa hiyo ukiona mwanadamu ameelekeza hatua za miguu yake, ameelekeza maisha yake, Mungu amemsaidia. Mungu amefanya nini jamani? Amemsaidia. Hebu nyenyekea, kubali uwezi peke yako. Hebu omba Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuone pia kwenye kitabu kile cha Waebrania 13 mstari wa 20 na 21. Waebrania sura ya 13 20 21, na kuonyesha tu mistari michache ambayo itakuhimiza umwombe Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Anasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele. Kwa hiyo Mungu anachotumia ni damu ya agano la milele. Na unaposoma Biblia, unapoona damu ya agano la milele sio kimiminika, ni kazi iliyokamilika ya msalaba ambayo iko available kwa ajili yako ili iweze kukusaidia ili lile ambalo Mungu anataka alifanye aweze kulifanya katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia damu ya kunyunyizwa kama watu waliookoka, ilinyunyizwa mara moja kwa milele yote. Hata sasa imenyunyizwa kwa ajili yako. Hata sasa inanena mema kwa ajili yako. Hata sasa inanena rehema kwa ajili yako. Hata sasa inanena huruma ya Mungu kwa ajili yako. Hata sasa inanena neema ya Mungu kwa ajili yako. Hata sasa inahudumu msamaha wa Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu ni ya ajabu kiasi kwamba tunapokuja kwenye ushirika namna hii, msamaha wa Mungu unaachiliwa kwa kila aliye katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuruni, tuna ushirika sisi kwa sisi, na damu yake Yesu yatutakasa na udhalimu au uchafu au dhambi yote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 na mstari wa 7. Na ndio maana mchungaji Eliza, ni muhimu sana watu wajue umuhimu wa kuja katika ushirika. Kwa sababu tunapokuja katika ushirika hivi, Waibrania bado anasema, yani katika ushirika iko damu ya kunyunyizwa vile vile inenayo mema kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko damu ya Habili. Damu ya Habili ilikuwa inaita kisasi. Damu ya Yesu inaita rehema. Damu ya Yesu inaita huruma. Damu ya Yesu inaita uponyaji, inaita ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nafikiri kwenye Efeso 1:7 anasema kwa njia yake yeye, kwa njia yake yeye, kwa damu ya agano lake tunao ukombozi, masamaha ya dhambi kwa sababu ya wingi wa neema yake. Hivi vitu tunavipata ndani ya damu ya Yesu. Na damu ya Yesu iko sana mahali penye ushirika. Mahali penye ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi pale Waibrania ili tumalize Waibrania. Nisome tena mstari wa 20. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Mstari wa 21 anasema awafanye ninyi kuwa wakamilifu. Unaona, sio wewe unajifanya kuwa mkamilifu, ni yeye kwa damu ya agano la milele anakufanya kuwa mkamilifu. Mkamilifu katika kila tendo jema. Anasema mpate kuyafanya mapenzi yake. Kumbuka Yesu anasema aliyenituma, aliyenipeleka yu pamoja nami, hajaniacha, kwa sababu siku zote nafanya yale yampendezayo. Sasa hii damu ya Yesu, kazi ya msalaba, inamwezesha kila mwamini afike mahali ambapo anafanya siku zote yale yampendezayo, na ndio maana mwamini hawezi akapoteza uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima uruhusu kazi ya msalaba ishughulike na maisha yako, ikufikishe mahali ambapo kama tabia, kama mwenendo, unaishi maisha ya kumpendeza. Kwenye Agano la Kale ilibidi tutende haki ili tuwe wenye haki. Kwenye Agano Jipya kazi ya msalaba imetufanya wenye haki. Yohana anatuambia kwenye waraka wake, anasema kwamba atendaye haki yu mwenye haki. Hatutendi haki ili tuwe wenye haki, tunatenda haki kwa sababu ni wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua kwamba wewe ni mwenye haki kwa sababu hata ukiharibu moyo wako unauma sana, unapata shida, kwa sababu ile haki ya Mungu iliyo ndani yako haiwezi ikakuruhusu kustarehe katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukijua kwamba kuna hiki kitu Mungu anakifanya katika maombi yako, utamuomba kwa damu ya agano la milele, hiyo kazi iendelee katika maisha yako ili akukamilishe. Hebu sema atanikamilisha. Sema tena atanikamilisha. Anasema nafikiri ni kwenye Wafilipi 1:6, yeye aliyeanza kazi njema ndani yenu ataikamilisha hata siku ya Kristo. Usijaribu kuwa Mkristo, muombe akusaidie uishi kama Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo. Maono ya Mungu kwa ajili yako, wewe ni jengo ambalo liko kwenye ujenzi. Anataka akukamilishe ili utembee katika nguvu kamilifu, utukufu mkamilifu, upako mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Utembee katika mamlaka kamilifu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukamalize pale, mtu wa Mungu, kwenye kitabu cha Waebrania 13, tuko 21 sasa. 21, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo, sio kwa nguvu zetu, kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu na yeye milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya mafundisho ambayo yametudhuru sana kwenye kanisa la Mungu katika nchi ya Tanzania ni fundisho la neema ambayo halijakaa sawa. Fundisho la neema ambalo halijakaa sawa, ambalo linafundisha kwamba katika neema ni sawa kutenda dhambi. Paulo anauliza, je, Nitende dhambi kwa sababu ya neema? Anasema la hasha. Na anatuambia vile vile kwenye Tito 2. Natamani tusome Tito 2 ili ujue jinsi ya kuomba kazi ya neema kamilifu ikakamilike ndani ya maisha yetu. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11. Tito 2:11. Anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo kuna neema inayookoa. Tunaenda sawa watu wa Mungu wa thamani. Yaani neema sio moja, kuna inayookoa. Kwenye Biblia ukipita utagundua kwamba kuna neema ya utumishi. Ukipita utakutana na kuna neema ya utajiri na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Petro anazungumza habari ya neema mbalimbali, tukiwa wahudumu wa neema mbalimbali za Mungu. Lakini hii neema ambayo inazungumziwa kwenye Tito ni neema iokoayo, lakini ikishaokoa haiishii hapo. Mstari wa 12, angalia. Mstari wa 12. Nayo yatufundisha. Kwa hiyo ikishatuokoa inatufundisha. Na ili neno kufundisha kwa Kiingereza sio neno teach, ni neno instruct. Kuonyesha jinsi ya kufanya. Kwa hiyo sio fundisho la nadharia. Hii neema ni fundisho ambalo linakuonyesha jinsi ya kufanya. Yatufundisha kukataa ubaya. Neema sio kufanya ubaya kwa sababu ipo. Inafundisha kukataa ubaya na tamaa ya kidunia, tupate kuishi kwa kiasi, haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoomba kwa ajili yako, unaona ilivyo muhimu kuomba. It is so important to have a personal prayer life. Kuomba, uwe na maisha binafsi ya maombi, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo tunaviomba ili viwe halisi. Hizi ni ahadi za ajabu za Mungu zilizo katika neema ya Kristo, tunaziomba ili ziwe halisi. Nakumbuka nasema haya maneno ili mimi na wewe tujue jinsi ya kutunza uwepo wa Mungu katika maisha yetu, kutunza utukufu wa Mungu katika maisha yetu, kutunza upako wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kufanya vitu vikubwa vinataka tuwe na Mungu, tuwe pamoja na Mungu, Mungu awe katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia pale, hebu twende Efeso 5:25. Naamini mnaandika haya maandiko, yatakusaidia sana. Unapoyaomba wewe omba tu. Yaombe haya maandiko kama yalivyo. Yaombe mpaka yawe halisi katika maisha yako. Liombe neno la Mungu mpaka liwe halisi katika maisha yako. Sema, enyi waume wapendeni wake zenu, sicho nachokifuatilia, lakini naanza hapo, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Sasa unaposoma haya maandiko pale msalabani, Yesu alijitoa kwa ajili ya makusudi mawili makubwa. Moja, alijitoa kwa ajili ya ulimwengu na dhambi ambazo zimefanywa na mwanadamu, ili yeyote atakayemwamini akaokolewe na apate uzima milele. Lakini pia alipokuwa msalabani, alikuwa anajitoa kwa ajili ya kanisa lake, bibi harusi wake, mke wake. Kwa hiyo pale msalabani pia alijitoa kwa ajili ya kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Kwa nini alijitoa kwa ajili ya kanisa pale msalabani? Alilipa gharama kwa ajili ya kanisa ili hili la mstari wa 26 liwezekane. Ili makusudi alitakase kwa kulisafisha kwa maji katika neno. Kinachofanya neno la Mungu liwe na nguvu ya kutusafisha na kututakasa ni ile gharama ambayo Yesu aliilipa pale msalabani. Alilipa gharama kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Mtu anapookolewa anatolewa katika dhambi, anatolewa katika dunia, anatolewa katika matendo ya mwili. Lakini kazi ya utakaso inaitoa dhambi, matendo ya mwili na dunia ndani yake. Ndani yake. Unaweza ukatolewa kwenye kitu ambacho bado kiko ndani yako, kwa sababu kule ulipokuwepo kile kitu kiliingia mpaka ndani yako. Lakini anapokuokoa, anakuokoa toka kwenye hivyo, alafu anaendelea kukuokoa kwa huduma ya neno ili hivyo vitu vitoke ndani, vitoke ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona unatenda dhambi, sio hujaokoka, sio kwamba hujatolewa dhambini, ni ile dhambi haijatolewa ndani yako. Sasa kazi ya utakaso, sanctification, kazi endelevu ambayo inawezeshwa katika maisha yetu na neno la Mungu, neno la Mungu. Ile kazi endelevu ndio inasababisha hiyo dhambi, dunia Na matendo ya mwili yatolewe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaitoa hatua kwa hatua kwa hatua. Usijikatie tamaa, omba kwa ajili yako. Sio uombe tu kwa ajili yako, omba kwa ajili ya hii madhabahu inayokuhudumia, ili neno linalotoka hapa liendelee kazi ya kuitoa dhambi, kutoa matendo ya mwili na kuitoa dunia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili makusudi alitakase kwa kulisafisha kwa maji katika neno. Yesu aliwaambia wanafunzi wake Yohana 15:3, mmeshakuwa safi kwa lile neno nililowaambia. Unaposoma neno la Mungu, kwa sababu ni kioo, kitakuonyesha vile ulivyo. Kinapokuonyesha vile ulivyo, usijisikie vibaya. Sasa liombe likusaidie kubadilika vile ulivyo, uwe vile ambavyo neno linataka uwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unaposoma neno, unaposikiliza neno, soma na kusikiliza prayerfully, huku ukiomba. Yaani yale ambayo unayaona kwenye neno, yaombe yawe halisi katika maisha yako. Hebu andiko lirudi. Naona umeturudishia. Hebu tuende mstari unaofuata. Anasema makusudi alitakasa na kulisafisha kwa maji katika neno. Kumbuka Yesu alituombea. Yesu alituombea, Baba watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Sasa sikia, kama Yesu alituombea tutakaswe, sisi tunaweza tukajiombea tutakaswe. Na utakaso aliyokuwa anauomba hapo, utakaso aliokuwa anauomba hapo ni kutoa kila kisicho sawa ndani yetu. Kile unachokiona nje kama mtu uliokoka kiko ndani. Ili kile kilicho nje kibadilike, lazima kile kilicho ndani kinachosababisha hicho kitolewe. Uongo hauanzii mdomoni, uko ndani kwenye nafsi. Kwa lazima uongo utolewe. Lazima uwizi utolewe. Lazima uzushi utolewe. Lazima uchawi utolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kinachofanya hiyo kazi ni neno la Mungu ambalo limelipiwa gharama na kazi ya msalaba. Anasema apate kujiletea kanisa tukufu. Kwa hiyo sio kanisa linajipeleka kama kanisa tukufu, bali Mungu anajiletea kanisa tukufu. Anasema lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Na hili sio tukio, huu ni mchakato ambao unaendelea. Salvation is an event, sanctification is a process. Wokovu ni tukio, utakaso ni mchakato. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu ona Efeso sura ya 4. Efeso sura ya 4. Yaani hapa tunazungumza tu vitu vinavyotunza uwepo wa Mungu. Namna ya kutunza uwepo wa Mungu katika maisha ya kwetu. Daudi alijua baada ya kuzingua kwamba Roho wa Mungu ataondolewa. Kwa hiyo katika toba yake akasema kwamba usinifukuze toka kwenye uwepo wako, lakini pia usiniondolee Roho wako. Kitabu kile cha Efeso 4 kuanzia mstari wa 11. Efeso 4 kuanzia 11 anasema, naye alitoa wengine kwa mitume na wengine kwa manabii na wengine kwa wainjilisti na wengine kwa wachungaji na waalimu. Sasa angalia kwa nini aliwatoa. Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Hebu kama una jirani mwambie jirani yako, kama huna jiambie mwenyewe, hebu mwambie kwamba unaweza ukakamilishwa. Hebu mwambie tena kwa sauti nikusikie, mwambie unaweza ukakamilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ametoa huduma tano. Ametoa hizi huduma tano zimhudumu Kristo kwa utimilifu wake, kwa sababu Kristo akihudumiwa kwetu kwa utimilifu wake, tutakuwa kama yeye. Tutakuwa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Angalia mstari wa 13, ndio tunapata kitu kizuri sana pale. Anasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani. Anasema na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Anasema hata kuwa mtu mkamilifu. Kwa kadiri tunavyomfahamu Yesu ndivyo tunavyokamilika. Kwa sababu hamna namna unaweza ukamfahamu na kule kumfahamu kusiathiri maisha yako. Kwa kadiri unavyomfahamu Ndivyo unavyobadilika. Kwa hiyo wewe usishindane na dhambi, wewe tafuta kumfahamu. Kwa kadiri unavyomfahamu ndivyo unavyobadilishwa ili ufanane naye. Anasema na kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu. Kwa hiyo ukamilifu ni matokeo ya kiwango tunachomfahamu Yesu. Kwa kadiri tunavyomfahamu ndivyo tunavyokamilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo endelea kuomba, hata unapoomba endelea kuomba, Yesu natamani kukufahamu zaidi. Biblia ni kitabu, sio kitabu tu cha kanuni, ni kitabu ambacho kinamfunua Kristo toka mwanzo hadi Ufunuo, kinamfunua Kristo. Kwa hiyo unapokisoma, muombe Roho Mtakatifu amfunue Kristo kwako. Hebu haraka kwanza Yohana sura ya 3, hebu tuende 3:1, kama sio 3:1 itakuwa 2:1. Waraka kwanza Yohana 3:1. Anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Sasa angalia mstari wa pili. Ni kitu cha muhimu sana kukidaka hiki. Anasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa, tafsiri nyingine nasema atakapofunuliwa, tutafanana naye. Kwa kiwango cha Kristo unachokidhihirisha katika maisha yako, kwenye mwenendo wako na tabia yako, inategemeana kiwango cha Kristo aliyefunuliwa katika maisha yako. Atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kuona ni namna mbili, kuna kuona kwa macho ya nyama na damu, lakini kuna kuona kwa macho ya ufahamu. Kuona kwa macho ya ufahamu ni kuelewa. Unapoelewa umeona kwa macho ya ufahamu. Ndio maana utakuta hata Paulo alipokuwa anazungumza, hakuwa anazungumza kwamba sivyo tulivyojifunza kuhusu Kristo. Alikuwa anasema sivyo tulivyojifunza Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kama Yesu alivyotembea na uwepo wa Baba yake bila kuupoteza, mimi na wewe tunaweza tukatembea na uwepo wa Baba yetu bila kuupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiache kumwomba atusaidie na atukamilishe. Sasa natamani turudi kwenye kitabu cha Hesabu, kwenye kitabu kile cha Hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Project yoyote kubwa katika maisha yetu ya kanisa, vizuizi ambavyo tutakutana navyo vitafanana na ukubwa wa kile tunachokiendea. Tunaenda sawa, watu wa Mungu wa thamani? Vizuizi tutakavyokutana navyo vitaendana sawa na ukubwa wa kile tunachokiendea. Jambo moja tu naomba msisahau, MTBC Moshi. Hiki kitu sio nyie mmekianzisha. Hiki kitu amekianzisha Mungu. And he shall see it through to the end. Yeye atalisimamia mpaka likamilike. Sasa hawezi kulisimamia bila ninyi, kwa sababu Mungu ni roho, hana uhalali wa kuja kufanya kazi kwenye ulimwengu wa mwili bila kumpata mtu mwenye mwili atakayemwamini. Kwa hiyo mtu mwenye mwili kama mimi na wewe, tunapomwamini Mungu, tunaruhusu Mungu atutumie kuyafanya mapenzi yake hapa duniani. Amen. Mungu hawezi akafanya mapenzi yake hapa duniani pasipo kumtumia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu mwanadamu atakayemtumia lazima amwamini. Kwa hiyo shetani anapokuja katika maisha yetu, anakuja kupigana na kule sisi kumwamini. Kwenye kitabu cha Luka kuna mahali ambapo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akaambia shetani ameomba awapepete kangano, na Mungu hakuzuia asiwapepete. Walipepetwa kweli kama ngano. Alafu Yesu akamgeukia Petro akasema, lakini nimekuombea wewe, imani yako isitindike, imani yako isifeli. Na mimi nakuombea pia Na kuombea Mama Eliza, namwombea Baba Dickson, naombea kanisa la MTBC. Wakati tunapoendea hii project ya jengo, imani yetu isifeli mahali. Isifeli mahali. Na kuna namna nataka tukaangalie jinsi ambavyo hivi vizuizi vinaweza vikawa chakula cha kulisha imani yetu. Vizuizi vikasababisha imani yetu iwe kubwa kuliko tulipoanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna, nafikiri ni waraka kwanza wa Yohana sura ya 4, anasema kilichozaliwa na Mungu. Wangapi hapa wamezaliwa na Mungu? Hebu nione mikono juu kabisa, sio nusu mlingoti kama kafa mtu. Ehe. Kwa hiyo wote tumezaliwa na Mungu. Biblia inasema kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Sasa ukiona hilo neno kushinda, kuna neno mashindano ambalo hulioni. Na mahali ambapo watu wanakata tamaa ni kwenye mashindano. Na hapo kwenye mashindano, mimi nakutia moyo nasema hivi, usichoke katika kutenda mema, maana utavuna kwa wakati wake usipozimia roho. Na nisikieni MTBC Moshi, mkisikia maneno watu wanasema kwamba tuone kama hili jengo litakamilika, wala msiajibu, kwa sababu sio nyinyi mnafanya. Nyie rudini kwa Mungu, naambia Mungu, nasikia maneno wanaosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuamini wewe kwamba hili jengo linaenda kukamilika. Si unakumbuka tarehe ambayo tunaingia kwenye hili jengo eh? Wangapi wanakumbuka tarehe? Tarehe 20 na ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwaka gani? Ndio hivyo. Iandikwe mpaka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwa sababu tunaweza. Kwa sababu yeye anaweza. Si tumedaka wazo lake. Tunaamini wazo lake. Tunakimbia na wazo lake. Haleluya. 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 Kwa hiyo kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Hapo anasema huku ndiko kushinda. Kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yenu. Ndio maana huwezi ukaruhusu imani yako ifeli. Nafikiri ni kwenye waraka kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto 15 mstari wa 58, anasema muimarike, msitikisike, mkazidi sana kuifanya kazi ya Bwana, maana mwajua kwa taabu yenu si bure katika Bwana. Kwenye kitabu cha Mambo Nyakati wa Pili 15:7 anasema kwamba kazi yenu au taabu yenu itakuwa na ijara, itakuwa na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini pia najua kwamba kila upinzani ambao shetani anauachilia kinyume na MTBC Moshi, maandiko yanasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hiyo ni kwenye Warumi 8:37. Ninajua neno la Mungu linasema watoto wadogo mwatokana na Mungu na mmekwisha kuwashinda hao. Kwa nini? Aliye ndani ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuunganishe imani zetu, tuunganishe maombi yetu, tuunganishe utendaji wetu ili kuendea kile kilicho mbele yetu. Amen. Sasa wameenda nchi ya ahadi, tunarudi kule. Wameenda nchi ya ahadi, wakaenda wakaipeleleza ile nchi. Kweli wakakuta kwamba ile nchi ni vile Mungu amesema. Yaani mizabibu ya nchi ya ahadi ilikuwa ni mikubwa mpaka watu wawili wanabeba kichada cha mzabibu kwa kutumia mti. Yaani watu wawili wanabeba, wanatumia mti kubeba kichada kimoja cha zabibu. Hakika ilikuwa ni nchi imiminikayo asali na maziwa. Lakini vile vile ilikuwa na wana wa Anaki. Vile vile ilikuwa na Yebusi, wa Girgashi, wa hivi, wa vile, walikuwa wamejaa huko kwenye hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya ishara kwamba unachokiendea ni sahihi ni idadi ya maadui ambao unawakuta huko, kwa sababu shetani ana akili ya kutosha ya kuto kukaa mahali ambapo hamna kitu. Ukimwona mahali alipo kuna kitu hapo. Kuna kitu hapo. Hebu tusaidie wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2. Napenda sana hii 2:24. Kumbukumbu la Torati 2:24. Kumbukumbu la Torati 2:24. Alafu hii jengo bana, ukiliangalia kwenye picha linapendeza. Linapendeza zaidi ukiliona live. Bwana Yesu asifiwe sana. Litakapokamilika pale, landmark ya barabara ya Arusha Moshi, litakuwa linapendeza sana. Litakuwa linapendeza sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mimi niwape ili neno kabla sijasoma hili neno, nafikiri hili neno liko kwenye Luka 12 nafikiri 32. Anasema usiogope kundi dogo. Hebu twende ili nisikosee kulinukuu. Ili sasa neno la kwenu MTBC, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ufalme. Msiogope, ameona vema hilo jengo kuwapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu anavutiwa sio na uwezo mlionao, anavutiwa na imani mlionayo, afu yeye ataachilia uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Yesu kwamba baba wa huduma hii Bishop Dickson Mtalitinya ameweza kudaka hayo maono na ni maono yanaonekana kama ya kikichaa hivi, na ndio vitu vya Mungu vilivyo, yanaonekana kama vya kikichaa kichaa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Dar es Salaam tunataka tujenge jengo ambalo linaenda ghorofa 4 chini za kupaki, kwa sababu uwanja sio mkubwa sana. 4 chini za kupaki. Alafu iende ghorofa 8 juu. Alafu zile ghorofa 3 za juu, 6, 7, 8 ndio ukumbi wa ibada wa watu 5,000. Alafu hizo ghorofa 5 zilizobaki kutakuwa na jiko moja kubwa, ghorofa moja zima litakuwepo jiko moja kubwa la professional la kupikia kwa ajili ya semina tunazozifanya. Kwa sababu tumekuwa tukitumia hela nyingi sana kwenye chakula cha watu wanaokuja kwenye semina. Sasa tunataka tujenge a professional ISO rated kitchen ambayo tutakuwa tunapikia chakula hapo. Alafu kutakuwa na kumbi zingine 2 za watu 1000, kumbi zingine 2 za watu 500, kutakuwa na kumbi 5 za watu 200, kutakuwa na kumbi 4 za watu 100 100, na ofisi za Dumana, za MTBC na ofisi za viongozi wa huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani project ukiiwaza kama wewe inatisha. Alafu mimi sana napendaga vitu vinavyotisha, maana vinanifanya nimwangalie Mungu kwa macho yote 200. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwangalia Mungu na Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi napenda kuthubutu projects ambazo najua kwamba gharama hiyo project ni sadaka ya pale kanisani ya miaka 2. Kwa hiyo siwaangalii watu kwenye utoaji. Mimi nafungua budget nasema kwamba kwa kadiri ambavyo nataka ushiriki katika hii project shiriki, lakini namwangalia Mungu kwa ajili ya utoaji wa hizo hela. Na hela nyingi sana zinatoka nje ya huduma na project inakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua Biblia inasema walimuinulia macho yao. Anasema nyuso zao hazikuona haya. Muinulie Mungu macho yako, hata siku moja uso wako hautaona haya. Alafu usikate tamaa watu wanaposema, furahi wanaposema. Wakisema kinyume na kitu, furahi. Because before God makes you, men have to mock you. Kabla Mungu hajakutengeneza, watu lazima wakudhihaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ile watu kusema, hiyo ndio ishara. Mgeukie jirani kwambia hiyo ndio ishara. Usilie, furahi. Watu wote wanakuambia sawa, mtu wa Mungu sawa, hiyo itakuwa sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upinzani ndio ishara ya Mungu. Kadiri upinzani ulivyo mkubwa, ni ishara ya kitu kinachoenda kutokea ni kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani nini maana ya breakthrough? Unasema kuna breakthrough wakati hamna ulichokibreak ili upite. Yaani kuna vitu lazima uvunje ili upite ili iitwe breakthrough. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua namkumbuka Perez, mtoto ambaye yule Tamari alizaa mapacha, alizaa na baba yake, baba mkwe. Alafu akapata mimba ya mapacha. Alafu yule mwingine sijui alikuwa anaitwa nani, lakini mimi namkumbuka sana Perez. Perez alikuwa si awe mtoto wa kwanza. Kuna mwingine ambaye alitangulia na inaonekana mashindano yalikuwa makubwa kwa sababu yule hakutangulia na kichwa. Atatuambia Dr. Teddy hapa, mtoto anatanguliaje na mkono? Ina maana mashindano yalikuwa makubwa, alikuwa anawahi awekwe alama, akawekwa alama. Hebu sema akawekwa alama. Yaani maana yake huyu ametangulia. Perez kuambiwa hivyo. Ghafla mzalisha akaona mkono umepotea tena. Na unajua birth canal hakuna mahali pa overtake, hamna service road, yaani barabara ni nyembamba, inapita gari moja tu, anapita mtoto mmoja. Kwa hiyo ili Perez apite ilibidi amrudishe yule pacha wake tumboni, amkabe kabali wakati bado yuko pale ana recover oxygen irudi, alafu yeye ndo atoke. Na alipotoka hakutoka ile mama, yani sio mama alisukuma, yani yeye alitoka kwa nguvu. Akasema Umetokatokaje kwa nguvu hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo akasema mambo ya nguvu yaambatane na wewe. Natamka juu ya kanisa la MTBC Moshi, mambo ya nguvu yakaambatane na nyie. Mambo ya nguvu yakaambatane na nyie. Mambo ya nguvu yakaambatane na nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapenda kufanya vitu vikubwa kwa watu ambao anajua hawawezi. Maana mwisho wa siku ni yeye anapokea utukufu wote. Ni yeye anapokea utukufu wote. Yaani lazima waulize mmefanya fanyaje hii project. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamwamini Mungu pamoja na nyie. Mungu akafanye. Atafanyaje? Mimi sio lazima nijue atafanyaje. Kwanza najuaje atafanyaje wakati kuna mambo ambayo jicho halijaona, sikio halijasikia, wala hajaingia moyoni mwa mwanadamu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo tunazungumza siku ya Jumapili, kazeni kumpenda Mungu, kazeni kumpenda Mungu ili awasaidie huu mradi, hii project iweze kuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wa MTBC, wakati kanisa linathubutu project kubwa kama hizi, natamani na nyie mthubutu project kubwa katika maisha yenu. Usiridhike na hiyo biashara ulionayo, fungua biashara kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa na genge, tafuta kuwa na duka. Ulikuwa unauza rejareja, tafuta kuuza na jumla vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Achilia imani yako katika season hii ambaye kanisa linafanya vitu vikubwa, na wewe hama fanya vitu nini vikubwa. Nafikiri ilikuwa siku ya Ijumaa, hata Eliza ulikuwa hauko ofisini, nilikuwa niko na baba kule ofisini. Akaja binti moja, nafikiri nilimuona kwenye ibada amekuja. Nafikiri yuko hapa kwenye ibada. Akaja binti moja pale ofisini. Mimi nimekaa pale tunazungumza na mzee pale. Akaja yule binti akaanza kutoa maelezo. Nikasema niwapishe? Akasema hapana baba, usitupishe. Yule binti alinunua kiwanja mahali. Alafu Mungu akamsemesha uza hicho kiwanja. Alafu peleka ujira wa hicho kiwanja kwa mtumishi wangu kwa ajili ya ile kazi ya ujenzi ambayo kule kunaitwa Kibosho kule. Kibosho Road, si ndio? Inaendelea kule Kibosho. Yaani ile tu nimesikia vile. Pale pale nikamwambia, subiri kwanza, subiri kwanza Bishop Dickson. Nikamwambia yeye mtoto, kama ambavyo umempa Mungu kiwanja hicho cha kijijini, anakupa kiwanja Moshi kwenye low density, kiwanja ambacho huwezi ukakinunua. Huwezi ukakinunua. Kama ambavyo ulicho nacho umempa yeye, Mungu vile vile atakupa kiwanja, sio kiwanja tu, atakujengea nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu za Mungu zilivamia pale ofisini. Yule mtoto wa watu akaanza kulia. Yuko hapa, nilimuona. Hata sikumbuki vizuri kama amevaaje. Alikuwa amevaa kama suruali na blouse hivi. Namkumbuka. Huyo hapa nyuma mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu wa Mungu iko hivi, ukiwaangalia viongozi wa hii huduma unaweza usifanye unachotakiwa kufanya. Hebu sikiliza kile Mungu anafanya. Fanya kwa ajili yake. Mwambie jirani yako, fanya kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe fanya kile ambacho Mungu anasema na moyo wako. Fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Afu acha Mungu afanye. Unajua nilikuwa natoa ushuhuda ile juzi, yule mtu ambaye alisikia kwamba tunahitaji viti 160, akaona kama vile viti vinahitajika kwa dharura, akatuletea viti 140. Viti 140. Akasema, Pastor, nimeleta hivi viti kwa sababu naona ndo kwanza mnaanza kukusanya fedha za viti. Kwa hiyo mkipata hizo fedha nirudishieni fedha hivi viti 140. Ilikuwa milioni 7 na laki 7. Ameniletea jioni wakati tunaingia kwenye chumba cha maombi kuomba. Ameenda nyumbani, wakati anamshukuru Mungu, Mungu akamjia. Mimi sijui alimjiaje, lakini akamjia akasema naye na akasikia. Akasema kwamba ukinikopesha na kurudishia ulichonikopesha. Ila ukinipa sadaka, ona kile ambacho nitafanya kupitia sadaka. Nashangaa tu mtu ananiendea hewani, ananivutia kamba. Anaanza, Mungu akopeshwi, Mungu akopeshwi. Anambia, kwani nani anamkopesha Mungu? Akasema mimi si nimemkopesha Mungu, nimesema kwamba ikitoka sadaka mrudishie hela, simkopeshi hivyo viti nimetoa, ila kwa sharti moja. Akasema sharti gani? Ukusanyaji wa sadaka usisimame, hivi viti 160 vinunuliwe. Watu watoe kwa ajili ya viti 160. Ilikuwa inatakiwa milioni 12, mpaka sasa hivi zimeingia milioni 16.
Wakati huo hiyo milioni 16 kila kiti kilikuwa kinauzwa shilingi 75,000. Kumbe hiyo ni bei ya rejareja Dar es Salaam. Mtu mmoja akatupeleka mahali ambapo wanachukua hao wanaouza shilingi 75,000, shilingi 55,000. Kwa hiyo tukaenda kununua kule, mpaka sasa tuna viti 380. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulikuwa tunahitaji tu 160. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwenye hiyo sadaka kuna watu wametoa mara mbili, mara tatu, mara nne. Huku na mmoja amenishangaza sana. Yeye alitoa sadaka kwa sababu sadaka ambayo tulikuwa tumesema watu watoe, nasema kwamba unaweza ukatoa kuanzia robo kiti ambayo ni shilingi 18,750. Kwa hiyo kuna robo, kuna nusu, kuna kizima, kuna vitano, kuna 10, kuna 15. Kwa hiyo sadaka ya kwanza alitoa nusu kiti. Ghafla nikamwona amekuja ametoa sadaka kwa ajili ya viti 10. Akarudi tena kwa ajili ya viti 30, akarudi tena viti 40. Lakini ameanza na nusu kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamuuliza, mwanangu, nini kimetokea? Ambia, pastor, usiniingilie mambo yangu na Mungu. Nimesema sadaka ni hiari, mimi ndo nimeona nifanye hivi. Kwa sababu ile nusu kiti nimetoa akafanya vile. Acha niendelee kutoa, sijui atafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu wa thamani, safari kubwa. Unapoendea kitu kikubwa utakutana na upinzani mkubwa. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kushughulika na upinzani mkubwa. Na hawa watu walipoenda kule wakakuta hawa maadui, wale watu 10 wakaleta ripoti mbaya. 10 kati ya 12, 10 walikuwa na ripoti mbaya. Hakuna kitu chochote cha Mungu ambacho unataka kukifanya ambacho hakitakuwa na ripoti mbaya. Yaani hata utakapothubutu unataka kufanya kitu kikubwa, usinie kitu kikubwa kuliko ikupasavyo, kwa sababu Mungu amempa kila mmoja kiasi cha imani. Nia kwa kadiri ya imani uliopewa, kwa kadiri ya imani uliopewa. Na kwa kadiri unavyopiga hatua ya imani, unapoona matokeo, imani yako inazidi kukua. Unapiga hatua nyingine kubwa, imani inakuwa hivyo, inakuwa hivyo, inakuwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo 10 wameleta ripoti mbaya kwamba hawawezi kuingia kwa sababu ya vizuizi. Vizuizi sio sababu ya kutokuweza. Vizuizi ni sababu ya kufanya umwangalie Mungu mia kwa mia. Umwangalie nani jamani? Mungu mia kwa mia. Kwa sababu kwa huyo Mungu yote yanafanya nini jamani? Yanawezekana. Sasa ili mimi niweze kuyaweza hayo yote, yote pia yawezekana kwake yeye aaminie. Yeye aaminie. Yesu akasema ukiweza yote yawezekana kwake yeye anayefanya nini jamani? Aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kanisa la Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tuko kwenye kitabu kile cha Hesabu 14. Tusome kuanzia mstari wa 6. Lakini nimepata nafasi soma kuanzia mstari wa kwanza. Tusome kuanzia mstari wa 6. Anasema, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao. Kwa nini walirarua nguo zao? Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanataka kuasi kutokwenda mahali ambapo Mungu anataka waende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nakumbuka nasoma ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu, Bishop David Oyedepo, wakati wanajenga jengo, nafikiri mwaka 99 hiyo, 98 99, wakati wanajenga jengo la kwanza ambalo wanatumia sasa hivi kwa ajili ya kuabudu, ambayo madhabahu iko katikati, afu kuna kumbi tatu, moja hivi, moja hivi na lingine inatokea nyuma, ambazo zinaelekea hapo madhabahuni. Lakini sasa ile eneo la madhabahu lilikuwa kubwa, wahandisi wakamwambia hapa hapawezi kupauliwa. Na tena sio wahandisi wa Nigeria tu, walikuja kutoka Marekani wakasema hii ngoma haiwezekani. Wakaja sijui kutoka Uingereza na Ujerumani wakaambia hapa haiwezekani kwa ufahamu uliopo sasa hivi kupaua eneo kubwa hivi bila nguzo. Lakini wewe ukitaka hapa papauliwe, labda uweke nguzo moja katikati kabisa hapa ambayo ndio itakuwa inakwenda kupokea uzito kule juu na kuuleta chini. Sasa wakati mtumishi wa Mungu amekwenda kwenye safari moja ya kihuduma, Mungu siku moja akamtoa katika usingizi, akamtoa nje katika ndoto. Akamwambia kwamba unaona hiyo mbingu nilivyoitanda, nionyeshe nguzo ambayo nimetanda hiyo mbingu juu yake.
Akasema hakuna. Akasema mimi nitande mbingu yote hii bila nguzo. Kale kajengo kadogo kale nishindwe kuweka paa bila nguzo. Akauliza nifanyaje? Akasema rudi kanisani, kusanya wahandisi wanaoabudu hapo, kawafungie mahali siku 3. Alafu waacha hapo, baada ya siku 3 ukirudi watakuwa wamesha design namna ya kupaua hilo jengo. Akafanya vile alivyoelekezwa. Akaenda akawafungia mahali, wakadesign namna ya kupaua lile jengo. Na lile jengo limepauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nguzo hata moja. Yaani semi trailer ambayo inavuta trailer zile ndefu na kuunganisha nyingine, inazunguka ile madhabahu na kutoka nje bila kuchekecha. Bwana Yesu asifiwe sana. Project wanayoifanya sasa hivi, project ambayo wanaifanya sasa hivi ni milioni 200, dola milioni 200 hilo jengo ambalo linajengwa. Yaani hakuna jengo la namna ile ambayo limepauliwa na hakuna nguzo. Ila Wachina wamesema kwamba tunalipaua na wameleta kiwanda cha kujenga paa la ile jengo hapo site. Kwa hiyo paa linaendelea kujengwa hapo site. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo watu wa Mungu wa thamani, watu wa Mungu wa thamani, project ifanyike. Tuendelee kwenda mbele na Mungu atafanya. Nilikuwa namsoma Paul Enenche wakati wanajenga jengo lao la watu 100,000. Kuna wakati lile jengo lilikuwa linakula dola milioni 1 kila siku, kila siku, kila siku linakula. Yaani unatumbukiza dola milioni 1, hizo ni karibu 2.5 B ya Tanzania. Unaitumbukiza kwenye jengo, afu uoni kitu kimesogea. Uoni kitu kimesogea. Lakini jengo likaisha na wanaabudia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kumbukeni tu Mungu anachosema, anasema kwamba mtu akisita, nini kinatokea? Nafsi yake haina furaha naye. Mungu anafurahishwa na watu wanaothubutu sawa na neno lile ambalo wamelisikia. Kwa hiyo anasema, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi wakararua nguo zao. Mstari unaofuata. Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ajabu. Kitu chochote chema mno ajabu lazima kitakuwa na upinzani mkubwa mno ajabu. Yaani jua tu hivyo. Jua tu hivyo. Yaani kama unathubutu kitu kwa kuangalia kiwango cha upinzani na unapita mahali penye upinzani mdogo, matokeo unayoyasoma ni madogo kuliko Mungu aliyoyakusudia kwa ajili yako. Yaani matokeo ambayo Mungu anataka kwa ajili yako lazima upite the path of greatest resistance. Katika wakati nasoma shule form 5 na 6, wakati nasoma hesabu za umeme, hesabu za power, nguvu, kwa kadiri resistance, kwa kadiri upinzani ndani ya waya unavyokuwa mkubwa, kwa kadiri hiyo hiyo nguvu inayoachiliwa ndivyo inavyokuwa kubwa. Kwa hiyo jifunze kupenda upinzani. Mwambie jirani yako, jifunze kupenda upinzani. Penda upinzani. Maana upinzani utamfanya Mungu wako atokee. Shujaa awezaye kuokoa. Bwana wa vita, Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anatokea katika mazingira kama hayo. Mazingira kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la MTBC Moshi, Bwana Yesu asifiwe. MTBC Moshi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kwenda kutoka hapa na kwenda kwenye hilo jengo, usifikiri upinzani utakuwa wa kitoto. Lakini Mungu wetu naye sio wa kitoto. Hali ugali na bamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijamuona akinywa ginger ale. Hallelujah. Huyu ni Mungu ambaye yote yanawezekana. Alizungumza na Ibrahim akasema, kwa nini mke wako amecheka? Je, kuna neno lolote gumu asiloliweza Bwana? MTBC Moshi, kuna neno lolote gumu asiloliweza Bwana? Wakati Musa anaambiwa kwamba watakula nyama mwezi mzima, Musa akauliza kwamba samaki wote wa baharini watavuliwa, wanyama wote tulionao watachinjwa. Bwana akauliza, je, mkono wangu ni mfupi hata usiweze? Utaona sasa kama neno langu litatimia kwako au la. Ninawaambia MTBC Moshi, je, mkono wa Bwana ni mfupi hata usiweze? Mtaona kama mtahamia kwenye hili jengo katika tarehe ambayo tumeitamka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa msaada wake. Ni kwa msaada wake. Zaburi 60 mstari wa 12, kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo nini jamani? Makuu. Bwana Yesu asifiwe. Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza Ni nchi njema mno ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku ile tulipokuwa tuko kwenye, nilipokuwa last time hapo, wakati tunapitishwa kwenye jengo, mchoro wake lilivyo ndani, maofisi, sijui huko ndani kuna hoteli ya vyumba 54 ile 54 rooms, ambapo executive ziko ngapi? 5. Na cha kwangu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijui kuna kanisa la watoto, kanisa la teens, conference rooms, ofisi za askofu mkuu, ofisi za wachungaji wa hapa, ofisi ya fedha, sio ofisi ya usalama. Yaani ile jengo yani linapendeza kweli ukilipitia kuliangalia. Sasa kwenda pale kuna upinzani tutakutana nao njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usife moyo. Wana wa Israeli walikufa moyo kwa sababu ya njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usife moyo. Usife moyo. Wewe kila unapokutana na kitu kilichokuzidi usipanic. Mwambie jirani yako usipanic. Yaani wewe nenda kwa Mungu, kwa sababu huwapa nguvu hawazimiao, huwaongezea nguvu wasio na uwezo. Hata vijana watakimbia na kuchoka, wataenda na kuzimia, lakini wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, wataenda kwa miguu wala hawatachoka, watakimbia wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hii kitu itakutaka sana, itakutaka sana umwegemee Mungu 100 kwa 100. Mstari wa 8, hebu tuangalie mtu wa Mungu. Mstari wa 8. Mstari wa 8. Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi ile atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Nimeona hivi Pastor Nancy, nimeona vizuri kwenye ule ukumbi kuna viti vitafungwa vile vya theater vile. Vile vya theater. Pale unapokaa ukisimama ndo hapo unasifu. Makiti kinajikunja kinakuacha usifu pale. Yaani kanisa kaa mbele. Mwambie jirani yako kanisa kaa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Anasema ikiwa Bwana anatufurahia, na anatufurahia kwa sababu alishamtoa Yesu kwa ajili yetu, atatuingiza katika nchi atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Mstari wa 9. Lakini msimwasi Bwana. Hebu sema sitamwasi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi watu wa MTBC, natamani kuwe na hii roho moja kati yenu. Yaani hata kama wewe inakutisha kwenda kwenye, yani inakutisha hii project, kama huna imani basi usiseme kitu, nyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimkatishe tamaa mtu mwingine. Amen. Amen. Yaani nyamaza, nyamaza. Alafu acha imani ya wengine ikuinspire ili na wewe uanze kusema. Unajua imani na tabia inataka uchukue hatua kuelekea kwenye kile unachokiamini, lakini vile vile unavyosema. Vile vile unavyofanya nini jamani? Unavyosema. Na hatua tumechukua. Kesho tunaenda kuvunja ardhi. Kesho tunaenda kuweka wakfu. Hiyo ndio hatua tunaichukua. Tunafanya kile ambacho sisi tunaweza. Alafu Mungu atafanya kile ambacho sisi hatuwezi. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula chetu au ni chakula kwetu. Kazi ya chakula ni kukupa afya. Kila upinzani ambao tunakutana nao kwenda kwenye hii project itakuwa ni kutupa afya imani zetu. Imani yetu itakuwa iko juu sana baada ya kumaliza hii project. Mpaka tunaanza kuuliza kwamba, yani badala ya watu kusema tumemaliza, nasema tunataka project nyingine kubwa. Sababu sasa imani yetu iko tayari kwa ajili ya kufanya projects kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano sisi tunafahamu Dar es Salaam, project ile ya Magomeni usalama haitakuwa project ambayo ndio mwisho. Itakuwa ni mahali ambapo tunaenda, lakini hapana, sio mahali ambapo patatutosha. Tunahitaji mahali nje ya mji, lakini tunahitaji pale Magomeni usalama ili kutengeneza mitandao fulani ya kuwezesha watu kuja kwenye jengo ambalo litajengwa nje ya mji. Litajengwa nje ya mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakaa na baba na mama, nitaongea nao na kuwatia moyo kwamba hapa mlipo sasa hivi mwanze kutiwa moyo, muwe mkitoka huko ambapo mko pamoja, mwanze kuja na magari kwa pamoja. Yaani mnachukua, mnakodi gari, mnakuja pamoja, kwa sababu kwenda kule ndicho tutakachokihitaji. Yaani haiwezekani mshirika mmoja mmoja apande basi kwenda kule.
Itabidi kwenye maeneo watu wao wanachukua magari, wanalipa nauli, wanakwenda kule, linawaleta kwenye ibada, alafu linawarudisha. Na tuna miaka 3 ya kujiandaa. Katibu, unasikia eh? Tuna miaka 3 ya kujiandaa ili network ya kuleta watu pamoja na kuja pamoja kwenye nyumba ya ibada iweze kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Huko anapokaa Pastor Dennis na mke wake, kama kuna washirika wanakaa maeneo yale, wachukue kiaisi, walipe nauli, waje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tutahitaji hiyo, tutahitaji huo mfumo wakati tunapoenda kule nje ya mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kule nje ya mji tunahitaji washirika waje pia toka Arusha. Waje waabudu toka Arusha. Kwa hiyo watatengeneza mfumo huo huo wa mabasi, watakuja, wanaabudu, wanapanda, wanarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jiandaeni sio kuchunga tu mji au mkoa wa Kilimanjaro. Jiandaeni kuchunga kanda ya kaskazini. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuendelee kuiombea serikali wakamilishe mitandao ya network ya usafiri, barabara, network ya usafiri wa treni ziendazo kasi. Nimeona kwenye mpango wa taifa kuna network ya treni ziendazo kasi inaletwa huku kaskazini. Inaletwa huku kaskazini. Tutazihitaji kwa ajili ya kukamilisha kazi ya kumletea Yesu watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Eliza na mumeo Dickson ambaye hayupo, msifikirie tu kuchunga kusanyiko, fikirieni kuchunga mji, kuchunga mkoa na kuchunga kanda. Kanda nzima. Mnakuwa na hiyo anointing ya kupasta eneo lote hili la kaskazini. Hivi kaskazini ni Kilimanjaro, Arusha na Tanga. Si ndio? Na zote hizi ni accessible, sio? Yaani uhitaji masaa mengi kuja. Watu wakiamka Tanga, wakaamka saa 10, wakapanda mabasi saa 11, wanafika kwenye ibada ya kwanza na wanapiga ibada hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anzeni kupanua maono kwa territorial pastors. Kwa sababu that's what the apostolic anointing does. It pastors territories, not churches. Haichungi upako wa kitume hauchungi makanisa, unachunga maeneo. Maeneo. Ndio maana ya baraka ya Yabez. Akasema lao ungenibariki kweli kweli na kuizidisha hozi yangu. Nasema mkono wako ungekuwa pamoja nami, unilinde na uovu, usiwe kwa huzuni yangu. Ila Tanga tutagawana mzee. Tanga tutagawana kwa sababu lazima Tanga waje da. Lazima waje. Bwana Yesu asifiwe sana. Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Tanga, Lindi. Lazima wanakuja kuabudu Dar es Salaam. Ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Mungu kabla hajapanua hema yako, Eliza na Dickson, anasema panua mahali pa hema. Na mahali pa hema sio pale tunapoenda kuliweka hema. Mahali pa hema ni hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema wayatandaze mapazia. Wanaotandaza mapazia wasizuiliwe. Ongeza urefu wa kamba zako. Kaza vigingi vya hema yako, maana utaenea mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Mungu tu awasaidie apanue mahali pale ambapo anakuja kuteremsha huo mzigo ndani. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Msiogope, msiogope upinzani ambao mtakutana nao, maana ndani ya huo upinzani ndipo rasilimali zenu zitakapopatikana kwa ajili ya kufanya ile kazi. Na natamani tuangalie kwa pamoja, muda unakimbia. Ili andiko la mwisho ambalo tunaliangalia, hebu tuangalie kwa pamoja kitabu cha Waamuzi sura ya 14. Unajua kuna mtu mmoja akasema mtume gani unakuwa unachunga kanisa? Petro alikuwa mtume, akaambiwa achunge kondoo, alishe kondoo. Timoteo alikuwa ni mtume, lakini alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Efeso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kila mtume anazunguka tu. Kuna mitume ambao wanapandwa mahali ili kuinua territorial ministries, kuinua territorial churches. Makanisa ambayo influence yake inagusa territory fulani, inagusa eneo fulani la kijiografia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Okay, ile Waamuzi 14 naamini mstari wa 14 ni mithali ambayo alikuwa ameitoa Samson. Lakini hii ni mithali ambayo ilitokana na real life experience ambayo alikutana nayo. Naye akawaambia, katika huyo mwenye kula kikatoka chakula. Kwa hiyo msiogope huyo anayekula, kwa sababu toka hapo ndipo kinapotoka chakula cha kwako, cha kujenga imani yako, cha kujenga vitu vikubwa katika maisha yako. Afya yetu ya kiroho inatoka kwenye upinzani mkubwa ambao tunakutana nao. Katika huyo mwenye kula kikatoka chakula, katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu. Wewe unataka vitu vitamu katika maisha yako, afu unaogopa vita vikubwa vinavyohitaji nguvu kubwa. The greater the battle, the greater the victory. The greater the battle, the sweeter the victory. Kwa kadiri vita ilivyo kubwa, ndivyo ushindi ulivyo mkubwa. Lakini vita kubwa hupakua utamu mkubwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Imani, thubutuni, endeleeni kuthubutu. Natamani kwenye kanisa la MTBC Moshi, natamani sio tu hii project kubwa, by the time hii project kubwa inakamilika, vitu vikubwa vile vile viwe vinafanyika katika maisha ya watu kwa imani ile ile ambao wameitumia kwa ajili ya kufanya hii project kubwa ambayo ipo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Unajua kuna hiki kitu nataka tukakiombe, lakini hebu tuende kwanza kwenye kitabu kile cha Waebrania 12 na mstari wa pili. Waebrania 12 na mstari wa pili. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Nimesoma huu mstari ili tuone mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu ni Yesu. Lakini pia hebu tuangalie Waefeso 2:8. Imani sio kitu kinatokana na sisi. Imani ni kitu ambacho Mungu anakiachilia. Efeso 2:8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo imani haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa, ni zawadi, ni tunu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anatoa imani. Warumi 12 mstari wa 3. Warumi 12 mstari wa 3. Warumi 12 mstari wa 3. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa tuna nia kwa kadiri ya imani. Na mara nyingi hizi project jamani, huwa sio corporate faith ambayo ina nia, ni ile imani ambayo ipo kwa kiongozi. Alafu sisi tuna key in kwenye hiyo imani ili kufanya kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu na ya nne ni Marko sura ya ile ni sura ya 9, tuende mstari wa 23 kama sikosei. Marko 9 ya 23 na 24 anasema Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Angalia alichosema huyu baba. Sema mara baba yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Na kama huyu mtoto huyu baba alipona, alipona kwa sababu ya imani ya huyu baba iliyosaidiwa na Yesu. Imani ya huyu baba iliyosaidiwa na Yesu. Kuna mahali nafikiri Yesu aliombwa na wanafunzi wake tuongezee imani. Yesu akasema mngekuwa na imani. Haimaanishi haongezi imani, lakini ili aongeze lazima kuwe na imani ipo. Sasa wale wanafunzi wanaomba waongezewe imani, wakati hata imani hiyo yenyewe hawana. Akasema mngekuwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, mngemwambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Anasema wala lisinge kwako neno lisilowezekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu, kanisa la MTBC Moshi, msiache kuendelea kuomba Isaya 60:11. Malango yenu yawe wazi daima. Sio haya, Kwenye ulimwengu wa roho, sio akaunti zenu, sio namba za simu zinazopokea fedha, sio akaunti za benki zinazopokea fedha. Kuna malango kwenye ulimwengu wa roho ambayo lazima yafunguliwe ili resources ziachiliwe. Resources zinatokea kwenye ulimwengu wa roho, zinajidhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Malango yako hayatafungwa, yatakuwa wazi mchana na usiku, mataifa wapate kukuletea. Kwa kama tunataka mataifa watuletee, lazima tuendelee kuomba 60:11, malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Haya ni malango ya ulimwengu wa roho, watu wa Mungu wa thamani. Hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa hiyo ili watu walete, lazima muombe malango yakae wazi. Mnapoona kama fedha haziji kwa ajili ya mradi, sio watu wanazuia, kuna milango adui ameifunga. Lazima muombe hiyo milango ifunguke. Na saa zingine hiyo milango inawezekana sio milango ya kuja kwenye huduma, ni milango ya kifedha kwenda kwenye maisha ya washirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kuna namna ambayo wanahusika na hii project. Ni kuomba haya malango tu yawe wazi wakati wote. Haya malango yawe wazi wakati wote. Na nafahamu watu wa Mungu walivyo waaminifu. Yaani Mungu hawezi akawabariki. Yaani Mungu hawezi akaachilia katika maisha yao alafu wazuie mkono wao kwenye kitu kilicho cha Mungu. Wataachilia tu. Hebu sema nitaachilia tu. Na Mungu anachofanya anakubariki uwe baraka, ili akubariki zaidi, ili uwe baraka zaidi, akubariki zaidi, ili uwe baraka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutakwenda kumwomba Mungu, na wakati tunapoenda kurudisha ibada kwa mama, tutamwomba Mungu maeneo haya mawili, huu mlango ufunguke. Na last time niliomba kwa ajili ya huduma peke yake. Nafikiri kuna umuhimu wa kuomba malango ya washirika vile vile yakawe wazi, na malango ya watu ambao Mungu atawatumia katika hii project yakawe wazi daima, ili utajiri wa mataifa ukapate kuajia biashara zao, kazi zao. Wanafanya biashara ya kulima, wanafanya biashara ya kufuga, kila wanachokifanya kama chanzo cha mapato, malango yawe wazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile katika huduma hii Mungu atusaidie imani yetu isitindike, imani yetu isifeli njiani, isifeli njiani, imani yetu ikamilike. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama nilimwona katibu wa project alikuwa ameingia. Upo? Kwa pale nyuma, si ndio? Fanya hivi. Nilikuachia kazi nilipokuwepo hapa mwezi wa 12, mlifanya? Usinijibu, yani wewe huku moyoni. Za ujua kabla sijaondoka Jumapili na nyonga mtu. Kuna kazi niliiacha mwezi wa 12. Ipi? Njoo uniulize, lakini najua unakumbuka. Kuna kazi nilikuachia wewe na mwenyekiti. Nimekuja nimekuta haijafanyika. Mtakuja mtaniambia kwa nini haijafanyika. La sivyo kama nawakumbusha mtaenda kuifanya faster kabla sijaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi naomba sasa tusimame. Naomba tusimame. Maeneo haya mawili. Mungu akasaidie, sauti yako iongezeke Dennis. Mungu akasaidie imani yetu. Lakini vile vile malango haya yanayosemwa kwenye kitabu cha Isaya 60 na mstari wa 11 yakawe wazi daima, yasifungwe mchana wala usiku, ili mataifa wakapate kutuletea utajiri wao. Hebu tuende mbele za Mungu, hebu sema na Mungu kwenye maeneo hayo mawili. Haleluya. Malango yako yawe wazi. Na kwa sababu sio wote tuko kwenye ibada ya leo, kwa hiyo tunaomba ile generali kwa ajili ya kanisa la MTBC Moshi, malango ya watu wa Mungu yakapate kuwa wazi, waka experience kiwango cha mafanikio ya kifedha katika msimu huu. Sio kwa ajili tu ya kujenga hapa, kwa ajili ya maisha yao pia. Natamani kuona maisha ya watu yakibadilika, natamani kuona maisha ya watu yakisogea hatua. Malango yetu yawe wazi daima. Malango yetu yawe wazi daima, yasifungwe, asiwepo ya kufunga. Kama ambavyo anasema kwenye Ufunuo, nimeweka mlango ulio wazi mbele yako ambaye hapana awezaye kuufunga. Huo mlango ambaye hapana awezaye kuufunga ukafunguliwe katika maisha ya huduma, ikafunguliwe katika maisha ya watu, katika eneo la resources, katika eneo la mafanikio ya kifedha, katika maeneo ya mafanikio, katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yao, katika jina la Yesu aliye hai. Lakini pia tukaombe Mungu akaisaidie imani yetu. Mungu akasaidie imani ya kwetu. Omba mtu wa Mungu, usiache kuachilia sauti yako. Usiache kuachilia sauti yako. Mungu mwenyewe akaingilie kati ili mambo yaende kwa uwepesi, mambo yaende kwa urahisi. Tusihitaji kusukumana, tukajue mkono wa Mungu uko pamoja nasi katika kuifanya hii kazi. Nehemia akasema sisi tutajenga, ila Mungu atatusaidia tukajenge na Mungu akatusaidie, sio katika project tu ya kanisa, lakini katika project zetu mbalimbali, mambo ambayo tutathubutu katika msimu huu wa miaka mitatu. Hebu tuendelee kumwomba Mungu akatusaidia, akasaidia imani yetu, lakini vile vile malango yetu yawe wazi daima. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu utalisaidia kanisa la MTBC Moshi katika project ambayo iko mbele yao. Utawasaidia kwa ujumla kama huduma, lakini vile vile Mungu utamsaidia mshirika mmoja mmoja katika huduma hii. Watu wanaoguswa na huduma hii, e Bwana, utawasaidia mmoja mmoja, e Mfalme. Utaweka ndani yao wazo na vile vile utawaachilia imani ya kutekeleza hilo wazo, ili na wao pia wakafanye vitu vikubwa katika biashara waifanyayo, katika kazi wazifanyazo, katika masomo wanayosoma na katika kila jambo ambalo wanafanya kwa mikono yao. E Mungu, asante kwa sababu kama ambavyo ulimsaidia yule baba aliyekuomba nisaidie kutokuamini kwangu, e Baba, utatusaidia katika huduma hii, e Mfalme, mmoja mmoja na huduma kwa ujumla, e Bwana, ili kile ambacho umekikusudia kikapate kutokea kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu aliye hai. Na mtu mmoja aseme amen. Tumpe sadaka ya makofi Yesu kama mvua, katika jina la Yesu aliye hai.